Wacha sasa tuatitie, lazima tuatiti. Kwa sababu Mungu akikupatia uhai, lazima ufanye vitu bwana. Lazima ufanye vitu ufurahie. Mm. Kama hutaki kuongea mdomo itanuka. Mm. Kama hutaki ku scroll hapo chini, bundles yako Safaricom itakata tu kama unasupa tu. Kwa hivyo tumia bundles zako vizuri. Mm. Kwa hivyo utazama ni Kusema Channel. Mm. With your boy General OPP aka The Swicer. Kwa hivyo lazima tuongee. Mm. Hapo zamani kulikuwa na mfalme alikuwa amefuga ndovu. Mm. Na hiyo ndovu ilikuwa amependa hiyo ndovu sana. Na alikuwa ameiwekea mahali pazuri, anaipea chakula mzuri mzuri, anaiosha, anaifanyia kila kitu mzuri. Sasa ndovu alikuwa ameshiba, amefurahi, amenona, anazunguka zunguka tu hapo kwa sababu anaoshwa, hata akienda choo anatoa toa haraka haraka. Sasa anaishi kwa mazingira safi kwa sababu ni ndovu ya mfalme. Mfalme akisema tu namna hii, wafanyikazi wanashughulika haraka haraka. Mm? Lakini sasa hapo kwa jirani kulikuwa na umbwa. Mm? Kulikuwa na umbwa fulani ilikuwa inaishi hapo kwa jirani. Ilikuwa imeisha, imekonda. Mm? Hata haina chakula. Mm? Lakini sasa ilikuwa inatamani tu hii chakula ya ndovu. Sasa alikuwa na time wakati sasa wameletea ndovu chakula, anangoja ndovu akule akule akule, akiona sasa ndovu ameshiba, amesimama sasa amewacha kushiba kukula. Anajua ndovu ameshiba. Sasa ananyemelea, unajua sasa ni mtoko na ndovu ni mkubwa amuoni. Mm? Sasa anakuja hapo. Mm? Anakula hiyo mapaki mapaki hapo hivyo. Mm? Sasa akaanza kukunona yeye pia kitoko kitoko. Mm? Kwa sababu at least huku pengine penye alikuwa anakaa hakuna kitu, hakuna hata anything. Mm? Unajua ile penye watu wanalala tu na maji moto. Mm? Mtu anakunywa tu maji moto na kuweka chumvi ndani na siku inaisha. Sasa ni kama hiyo umbwa. Sasa wakati ilikuwa imepata ka sehemu ya kutandia tandia hii chakula ya ndovu yenye na paki paki. Akanona sasa wakati alianza kunona ndio sasa ndovu akaona kumbe kuna mtu hapa anakuchanga hapa. Mm? Lakini sasa ndovu alifurahia kwa sababu alikuwa amewekwa peke yake. Ndio anapata chakula amenona lakini yako peke yake, hana mtu wa kupika na story. Mm? Sasa akaambia mbwa, wacha kukula mapaki. Kuja tu sasa tuanzange tu kukula na wewe. Mm? Yaani ndovu roho safi kabisa. Mm? Mm? Anamwambia kuja tu share. Ndiposa hii channel ni channel ya kushare. Mm? Ndio ndiposa nakwambia subscribe alafu una share mavitu hapo. Mm? Sasa ndovu. Mm? Akaambia mbwa, hapana, usikule mapaki, wewe kuja tukulange. Mm. Sasa wakakuwa marafiki. Mm. Anapepa mbwa kwa mkongo, wanacheza, wanafanya kila kitu. Mm. Wanakimbia, wanafurahia, wanapiga story. Mm. Sasa kuna siku mtu alikuwa anapita tu kwa soko hapo. Mm. Alikuwa anapita kwa barabara hapo akaona hiyo mbwa. Na kulikuwa na mfanyakazi sasa huyo wa kupatia ndovu chakula. Akauliza huyu jamaa akauliza, hii mbwa unaweza niuzia? Akamwambia, tutaweza kukuuzia. Na yeye ni mfanyakazi kwa King. Kwa sababu King unajua hajui mambo ya umbwa. King anajua tu ndovu, hiyo ndovu ndiyo anajua tu iko hapo. Sasa huyu jamaa akausa umbwa rafiki ya ndovu. Sasa ikafika mahali sasa ndovu akakuwa na hasira, akuli, wakitaka kumuosha analeta shida, hataki hata kuona binadamu. Sasa King akashangaa, huyu jamaa akaenda akamwambia King, ndovu ameleta shida. Sasa wakasema sasa tufanye namna gani? Nini mbaya? Kwa nini imefanyika? Alafu sasa ikakuwa kulikuwa na mtu, kwa sababu unajua King ni mtu anajiweza, anaita wale wasee wake akawauliza, sasa tutafanyaje? Kuna mganga wa ndovu mahali. Akuje afanye maneno hapa saa hii saa hii saa hii. Wakakimbia wakaleta mganga wa ndovu. Mganga wa ndovu wakati alikuja akaangalia ndovu akasema hii ndovu si mgonjwa. Na si ati iko na nini. Kuna tu kitu yenye ndovu ina miss. Hii ndovu ina miss kitu fulani. Labda ilikuwa na rafiki. Akauliza huyu mtu wa kulisha ndovu. Unajua rafiki wa hii ndovu? Huyu jamaa akasema mimi najua kulikuwanga na umbwa ilikuwa inakujanga hapa lakini sijui ilienda. Na ni yeye aliuza. Anaruka futi 6. Ati oh sijui hiyo umbwa ilikuwanga hapa lakini sasa ndio King akarudi. Huyu jamaa mganga wa ndovu akaenda akaambia King, hii ndovu ina miss rafiki yake umbwa. Sasa King akauliza, sasa hii umbwa tutapataje? Tutajuaje mtu mwenye amechukua? Sasa huyu mganga pia alikuwa mtu wa wisdom. Akamwambia wewe King, si unakuanga na watu wako wa kutuma message. Tuma watu, tuma messengers kila mahali, waambie mtu mwenye ako na umbwa amepewa siku moja peke yake akuwa amerudisha umbwa penye alitoa. Sasa huyu jamaa pale alisikia habari hivyo akawachilia umbwa. Umbwa naye ilikuwa inajua penye, unajua umbwa, usifikiri umbwa ni mjinga. Ndio unaona hata ukipeleka umbwa ati umeitupa huko mbali inarudi kwa sababu inajuanga. Sasa hii ikarudi mbio, ikarudi mpaka kwa ndovu.
Ndovu akafurahia, akaanza kukula sasa vizuri. Alafu sasa huyo king akasema kuanzia leo hii umbwa sasa pia ni yangu. Hii umbwa sasa hata mimi pia ndaichukua niifanyie kitu mzuri. Ikuwe kama ndovu. Sasa wakakuwa marafiki, wakaishi vizuri. King akafurahia kwa sababu sasa yeye raha yake ilikuwa aone ndovu yake iko sawa. Kwa hivyo pia hata Mungu atafurahia wakati wewe unashare na mtu. Mungu atafurahia wakati unainua maskini, ukiinua umbwa yenye imekonda, imekula kula mfupa yenye inapakipaki. Umbwa yenye inakula ikilambalamba tu mapaki. Inua umbwa. Wakati hata unakula hapo hivyo kwako. Fikiria hiyo umbwa yenye iko hapo nje. Huyo binadamu umbwa mwenye hana kitu, wewe ni ndovu. Uko na raha, king anakufanyia kila kitu. Kwa hivyo tukumbukane. Hata kwa wakati tunafanya vitu ya kusaidia nchi, tukumbukane. Hata kwa nyumbani, kwa boma hapo. Kumbuka mwenzako, kumbuka ndugu yako, wacha kukula peke yako. Ndugu yako labda hajapata riziki siku ya leo. Na wewe umepata. Usijifungie kwa nyumba. Ambia watu wa kunyoa Samson nao Matelaila wenye tuko nao hapo kwa nyumba. The necessary evils. Yaani ni mashetani lakini lazima tukue tu nao hapo kwa nyumba. Mwambie ni ndugu yangu ako na njaa. Nyinyi mnakula kuku hapa na mtu anang'ang'ana na omena kipande tatu. Kwa hivyo tuseme maneno. Wakati umepata kitu, saidia, kuwa ndovu. Kuwa ndovu, saidia umbwa, hata umbwa akue anaishi maisha mzuri, si ati anakonda tu. Kwa hivyo wakati unatafakari hayo, scroll, scroll. Kuna vitu mzuri mzuri, kuna clip ya harufu, kuna clip ya ujanja, kuna clip ya kinyonga, kuna clip gani yoyote yenye unataka. Siko hapo hivyo, ukiscroll unapata. Ukitaka hata reggae mzito mzito unapata. Na ukinikosa hapa unanipata hapo kwa Twitter. Na sukuma sukuma tassel yangu hapo hivyo, kwa sababu mimi sitambui hustle, mimi natambua tassel. Na kama wewe unatambua tassel, tafadhali share, subscribe and share. It's your boy General PP aka The Swizer. Corona is real. Take care of yourself and take care of that person next to you. Love you, my fans, and thank you for watching. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. You are the reason for me doing this. So please subscribe and share and share and share. God bless you. God bless you as you share. It's your boy General UPP aka The Swizer, and hey, thinking aloud is always allowed. Shikilia tu hapo, shikilia.